Nilikwambia nini Robert? Labda ungeongea na dada yako haya yote asingetokea. Rian yuko wapi? Hajarejea nyumbani mpaka sasa hivi. Sijui mwanangu yuko wapi. Sijui kama ni mzima. Sijui ni nini kimempata. Rian anaonekana ana mambo mengi sana katika akili yake. Nimejaribu kukwambia mara kibao, ongea na dada yako, lakini umejidai uko bize na kila wakati umekuwa ukinikimbia. Naona sasa unataka kumpoteza dada yako.
Mama, unajua kwanza mimi sielewi ni nini kinachoendelea. Wewe na Rian mna kitu gani? Kwa nini Rian akapime DNA? Ni kitu gani kinachofichwa hapa? Baba anajua? Mama, ni bora ukaniambia kila kitu unachokijua ili nijue ni nini. Hapa unaponiona mimi nilikuwa natoka naenda kumfuata mpenzi wangu. Nimemwambia leo nitamtoa out kwa sababu jana nilishindwa. Naona umekaa hapa unanisimamisha na hakuna unachotaka kuniambia ambacho chenye maelezo yaliyokamilika.
Ina maana Robert, unamwona yule kigagula mchawi ndo mtu wa maana. Sisi wazazi wako hatuna umaana wowote. Unaenda kumtoa auti. Hapa nilipo na kuhadisia kwamba dada yako anapitia changamoto, unaniambia sikwambii, wakati nikikwambia huna kitu chochote unachonisaidia. Robert, wewe ni mtoto wangu, umetoka katika tumbo langu, lakini vitu ambavyo unavyovifanya sielewi, sielewi kabisa ni nini.
Unawezaje kusema hivyo? Mama, kama hamniambii kitu kinachoeleweka, unategemea mimi nawasaidiaje? Mama, unajua wewe umekuwa ukifanya mambo ambayo mimi sielewi. Rian sio mtoto mdogo. Ninachotaka kufahamu ni kwamba hiyo DNA ameenda kupima ya nini? Na je, kama ameenda kupima DNA, maana yake baba sio baba yake. Anataka kuhakikisha kama baba ni baba yake. Amepata wapi hiyo concept ya kwamba baba sio baba yake? Ndicho ninachotaka kujua.
Ni nani aliyesema hayo? Ni nani aliyesema hayo? Rian, unafanya nini huku sasa hivi? Unajua huku sio sehemu salama eh? Kwa wewe kuwepo. Si kuna kipindi ulivamiwa wewe? Huku mtaani sio kwamba tu unakuja kutembea. Jinsi unavyotembea wewe haipaswi kuwa namna hiyo. Hebu sikiliza nikwambie. Hebu tafadhali, ninakuomba urudi nyumbani kwenu, ondoka huku mtaani. Kitakuja kukupata kitu kibaya, alafu mtakuja kujutia baadaye.
Hivi unaniona kama najali? Unaniona kama najali kinipata kitu chochote? Sikiliza nikwambie Emily, ni bora wewe uliishi katika ukweli. Unamjua baba yako na mama yako, lakini unajua mimi nilisimama hapa nina shida gani? Sina chochote ninachokijua. Hata wale watu niliowaamini wamekuwa wakinigeuka kila wakati, wamekuwa wakinidanganya. Ni bora nikutane na watu wabaya, hata waniue nife, niondoke katika hii dunia, niachane na haya matatizo ya hii dunia.
Sijui ni nini ambacho kimekupata, lakini siwezi kukuacha hapa. Japokuwa hata mimi umekuwa ukinijibu kwa vibaya, lakini bado mimi ni ndugu yako. Sikiliza nikwambie, kama unaona huwezi kwenda nyumbani kwenu, unaweza kwenda nyumbani kwetu. Najua ni padogo, najua hapana hadhi ya wewe kuweza kulala, lakini basi tunaweza tukampigia mama yako simu na akaja kukufata pale nyumbani kwetu. Rian, lakini siwezi kukuacha hapa na wala siwezi kukuacha ukafa, kwa sababu bado sote tunakuhitaji.
Emily, nadhani huelewi maumivu ninayopitia. Ninapitia maumivu makubwa sana. Napitia maumivu ambayo siwezi kuyaelezea. Sitaki kumwona mama yangu hata kidogo. Katika uso wangu sitaki kumwona mama yangu tena. Nataka akae mbali kabisa na mimi. Sitaki hata ajue ni wapi nilipoelekea, na ikiwezekana sitaki mtu yoyote aweze kumpatia taarifa, kwa sababu yeye ndo chanzo na sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo sasa hivi, na sababu ya mimi kuweza kupoteza mwelekeo.
Sawa, mimi nakuelewa. Kuna wakati mwingine wazazi wanatukosea, lakini bado haikupasi kusimama hapa. Hebu tuondoke hapa mapema.
Kijana, mbona unakaa mbali kama unaua nyoka jamani? Mimi sing'ati, na ningependezwa sana kama ungekuja hapa karibu tukaweza kuzungumza. Umenihudumia vizuri na kwa kweli nimependa, na nitakuachia pesa kidogo ambayo utaitumia kwa matumizi. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, mimi nina eneo kubwa sana ambalo unaweza kwenda na ukalitazama ukafanya kazi pale. Nitakulipa pesa nzuri nzuri kupitiliza. Nashukuru sana anti, nashukuru sana.
Na mimi niseme tu hapa nimeajiriwa na pia nalipwa vizuri, kwa hiyo sitoweza kuondoka hapa, ila ukinihitaji nikupatie huduma hapa, muda na wakati wote nipo. Anti, mimi nakushukuru na huna haja hata ya kuniachia hiyo pesa, bado nitakuhudumia vizuri tu, hata kama hutonipa chochote, kwa sababu kutoa huduma nzuri iko ndani ya moyo wangu. Sikiliza nikwambie kijana, nakupatia mshahara mara mbili ya huu unaolipwa hapa, lakini pia nitakupa chakula na nitakupa pia vinywaji vya kuweza kunywa. Hebu fikiria hii ofa ninayokupatia, na bado utaishi maisha mazuri tu. Najua hii kazi haitokulipa mara mbili ya hicho ambacho ninachokwenda kukulipa. Hebu tafakari, alafu nitakaporejea hapa kwa wakati mwingine utaniambia. Umesikia kijana? Unanipatia mara mbili? Ni kazi gani hiyo ambayo unataka nifanye? Inaonekana ni kazi kubwa eh? Na ni eneo la aina gani hilo? Unataka kunipeleka shamba? Tafadhali. Hiyo mara mbili, unajua hapa nalipo shilingi ngapi? Ina maana unaweza kunilipa mara mbili ya pesa ninayolipwa hapa? Tafadhali. Naomba nipatie muda. Ni kama vile nimechanganyikiwa. Itakuwa ni pesa nyingi sana. Naelewa, na ndio maana nikakwambia mimi niko tayari kuweza kukulipa hiyo pesa. Hivi wewe mwanamke, nifanye nini utoke katika maisha yangu? Aliyekuleta hapa ni nani? Nimeshasema sirudi nyumbani kwa sababu pale sio nyumbani kwangu, na nataka kujua kesho nitaenda kule mzee kwenda kumwambia ukweli kwamba mimi sio mtoto wake. Nimegundua hilo, na ndio maana ananifanyia viroja anavyonifanyia. Alafu mama, usitaki kukaa hapa na kuanza kutetea mambo ya upumbavu. Siko tayari kuweza kukusikiliza, naomba uondoke. Nilimwambia mama mkubwa asikupigie, lakini ameamua kukupigia wewe. Mwanangu Rian, utakwenda kuharibu maisha yako. Unajua Frank anajua wewe ni mtoto wake, na sijawahi hata siku moja kuweza kumwambia kwamba wewe sio mtoto wake, kwa sababu tokea umezaliwa Frank ndo alikuwa baba yako na alikupokea katika mikono yake. Ningewezaje kumwambia wewe sio mtoto wake? Sikiliza nikwambie Rian, utapata kila kitu unachokitaka, lakini tafadhali naomba ufiche siri hiyo. Ulijali pesa tu, ulijali mali tu, ndo kitu ambacho unachokijali. Katika kichwa chako kumejaa pesa, mali, pesa, mali. Una kitu kingine chochote kilichojaa katika kichwa chako? Na ndio maana siku zote mimi nimekuwa nikijiona ile nyumba sio nyumbani kwetu, lakini umekuwa ukilazimisha kila kitu. Naona namna ambavyo baba anavyokuwa anamtreat Robert na anavyomtreat Cindy ni tofauti kabisa na anavyomtreat mimi. Mama, sikiliza nikwambie, muda wa siri umekwisha. Naomba uondoke, toka mwanangu. Hebu fikiria tena tafadhali, fikiria tena. Hicho kitu unachokwenda kukifanya sio kitu kizuri. Tafadhali, utaenda kufanya maisha yako yakawa mabaya zaidi, kwa sababu mimi ninamtegemea Frank aweze kukutunza na kukupatia kila kitu. Utakapokwenda kutibua mwanangu, maana yake ni kwamba tutakwenda kupoteza kila kitu. Hebu fikiria tena Rian, utaenda wapi mwanangu? Kwa maana hiyo hata umjui baba yangu ni nani? Sina baba yangu au ana pesa kama alivyokuwa huyu kikongwe eh? Mama, muda wa siri umekwisha. Kiukweli nimemsubiri sana Robert na hata hajatokea. Sijui atakuwa na shida gani mpenzi wangu, kwa sababu Robert sio kuniambia kwamba nije hapa na kisha sitokee. Na je, nikiondoka alafu baadaye akarejea? Nitamani sana hii siku kuwa karibu na Robert, lakini inaonekana kabisa kwamba Robert mwenyewe hatotokea kwa sasa hivi. Sijui nitafanya nini ana mimi jamani. Ah.
Hivi ni nani ambaye amemwona Sia? Kwa sababu nimeingia chumbani hayupo, nimeenda kumtafuta kule sitting room ya juu hayupo. Amekwenda wapi huyu mwanamke? Ina maana sasa hivi ameanza tena vikao na marafiki zake vya usiku. Hichi ni kitu ambacho nilishakikataza. Hana kazi yoyote ambayo anaifanya inayomzuia yeye kutokuwepo hapa nyumbani wakati wote. Sasa kama atakaporejea, naomba umwambie nataka kumuona tena haraka zaidi, Asiniletee ujinga hapa.
Kaka, hebu punguza hasira. Alikuwepo hapa na ametoka, hata hajamwaga mtu anaenda wapi. Yaani ni kama mtu amepigiwa simu ya dharura. Labda ungemsubiri aweze kuja ukapata kuongea naye ukapata kujua alikuwepo wapi, kuliko kakaangu kuyatoa maneno yote hayo. Tafadhali, najua kwamba wewe upendi ukikataza kitu na kitu kikafanyika, lakini sidhani kama atakuwa amefanya kwa ubaya. Nadhani kuna mahali ambapo ametakiwa kwa haraka. Msubirie, atarejea.
Wewe humjui Sia, ana mambo ya kipumbavu sana na anapenda kupoteza muda. Huu ni muda wa kukaa yeye na familia yake. Nimeshamwambia kesho nitakuwa na safari. Maana yake nilikuwa nasubiria kwamba aweze kupanga nguo zangu ili nikifika niweze kuzikagua na kuweza kufunga begi. Sasa hivi yuko wapi? Unamtetea wifi yako, yuko wapi? Ha? Mimi huwa au upuuzi huu mimi huwa siupendi hata kidogo.
Kaka Frenki, mimi nakuelewa, lakini tungemsubiri. Yawezekana labda na maelezo ambayo angeweza kukupatia ukaweza kuelewa, kwa sababu huku ndani hata Rian hayupo, na sio kawaida kuweza kumkosa Rian sasa hivi. Labda angesema basi hata anaenda wapi, huwezi kujua. Labda hata ameitwa huko, si unajua? Huwezi kujua bwana, usikasirike. Atarejea na atapanga hizo nguo na utazifanyia ukaguzi kabla hujalala. Na kuhakikishia hilo, mimi nitawatafuta na kuwataarifu. Hivi mama, umemsikia kitu Rian anachokisema? Ina maana yeye si mtoto wa ba mkubwa Frank? Ina maana si alimdanganya ba mkubwa? Mama, hizi nyumba zimebeba siri jamani. Unajua nimekutana na huyu Rian kule ambapo wanakaa wauni wauni, nikamwondosha pale, lakini sikujua na changamoto kubwa kiasi hiki. Ha, mama, iliwezaje mama mkubwa si aliwezaje kuficha siri kama hiyo? Ni hatari.
Kwa kweli mwanangu, mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini haya ni mambo ya watu, hatupaswi kuyaingilia. Mwanangu, usije ukamwambia mtu yoyote. Waache wafu wazike wafu wao, waache wao walilolianzisha walimalize. Usisahau kwamba wewe unachotakiwa ni kusoma tu kule shule. Sasa hivi hutakiwi kufanya mchezo. Uachana na haya mambo ya watu, japo kweli yanashangaza, lakini uachana nayo.
Kweli mama, sina mtu yoyote ambaye nitakwenda kumwambia na siwezi kusema ni mambo ya watu, lakini mimi nimeshangaa namna ambavyo, jinsi ambavyo mama mkubwa Sia alivyokuwa na mdomo. Tukifika nyumbani kwake, namna ambavyo huwaga anasema, kumbe na yeye amejawa siri tena kibao.
Sasa mwanangu, hapo kwa huyo baba yako mkubwa, kama namuona akija kugundua kwamba huyu mtoto sio mtoto wake, ninachowaombea ni amani tu katika ile nyumba, kwa sababu amani isije ikavurujika, watu wakashindwa kukusaidia. Kwa kweli mimi nitajilaumu sana. Ndio maana nasema haya mambo yao tuwaachie wenyewe, wao wenyewe ndo watajua kupanga, kupangua, kusuka na kunyoa. Sisi hayatuhusu. Kinachotuhusu ni ule msaada tunaopata tu.
Hii familia sijui inaenda vipi jamani. Sasa mama ameondoka hapa, ameniambia kwamba atanitaarifu. Hajaniambia kitu chochote mpaka sasa hivi. Huko nako nimemweka Ana. Hata nikipiga simu yake haipatikani. Sijui nifanye kipi niache kipi. This is bullshit. Mama sijui amejiingiza katika matatizo gani. Maanake namna alivyo na wasiwasi, najua kabisa hakiwezi kuwa kitu kizuri. Kwa sababu kingekuwa kitu kizuri, namjua mamangu alivyokuwa na mdomo, angesharopoka.
Kakaangu, usiniambie unataka kutukimbia. Kakaangu, umempata wapi? Yaani umempata mzungu? Anataka hiyo pesa mbona nataka kupata mimi mwenyewe, mwambie mimi naacha baa nije kufanya kazi kwake. Mbona itakuwa pesa nyingi? Eti kakangu, kwani huyo mzungu umekutana naye wapi? Jamani, kwa nini hakuniona mimi? Kwa sababu mimi ningekimbia jamani, ninavyotamani pesa sasa hivi. Hebu nenda kakaangu, nenda katupe jicho huku, katupe jicho kule. Yawezekana ikawa kazi nzuri, ukanivuta na mimi dada yako.
Kiukweli mimi mwenyewe bado niko katika mshangao. Unajua tu nilikuwa namhudumia yule mwanadada, na aliponiita nilienda na kumsikiliza kwa unyenyekevu. Aliponiambia hivyo, yaani akili yangu imechanganyikiwa kabisa. Nimeona namna gani nitakavyoshika hela nyingi, manake mara mbili ya mshahara ni pesa nyingi, na ameniambia nitaishi vizuri, sio kazi ngumu. Sijui ni kazi gani hiyo ambayo anataka kunipa. Kiukweli dadangu,
Kama itakuwa ni pesa, hapa nitakuwa nimeula. Kakaangu, usikute wale wamama wanapenda vijana wadogo wanaenda kukuweka ndani. Kakaangu, nakwambia tena, ukakute mara unabeba eh? Kwanza nimuone huyo mama, ili unapoondoka nijue umeondoka na nani. Kakaangu, pesa yote hiyo nakwambia tena, usifike huko, nakwambia tena, mara unabeba tajiri mgongoni, mara sijui huku umempaka jamani, sitaki hata kufikiria jamani. Ah, maisha magumu haya jamani, pesa yote hiyo. Hapana sister, hajakaa kiivo. Amekaa ni kama mtu mwenye pesa nyingi ambaye ajui mahali pa kuzipeleka. Nakwambia tena, wewe mwenyewe ukimwona tu utajua. Ukimwona utaona kwamba yani ni kama vile hana mahali popote pa kupeleka hiyo pesa. Anahitaji aweze kupata mtu ambaye atamfungua akili, na ndio maana ameniona mimi. Unajua mimi nimekaa kiserious kidogo kwa kuweza kutafuta pesa eh? Dada yangu, hii ni nafasi yetu ya huku mjini kutoka. Kila laheri kakaangu, kila laheri kakaangu. Ukishika pesa usinisahau na mimi dada yako. Jua jamani, hata wigi la kubadilisha zina. Yaani hapa nanuka ubongo, nanuka uvundo uvundo kwa ajili ya wigi moja. Utanisaidia kakaangu.